Hivi karibuni kumetokea lawama, shutuma dhidi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hassan Bomboko, kwamba amewadhalilisha watu wanaotuhumiwa kushughulika na biashara isiyo ya kimaadili ya Kitanzania, ya Kiafrika, maarufu wanaitwa madada poa, wengine wanaitwa machangudoa, na kwamba sasa yeye kama kiongozi wa serikali anayesimamia sheria kwenye eneo lake lile la Ubungo, sasa inaonekana anakwenda kama kushtakiwa, kushurutishwa, alipe fidia, na wale wanaoitwa mawakili wanaowatetea wale wateja wao. Sasa kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi inayosimamia swala la maadili, tunatoa kauli yetu kumsapoti Mheshimiwa DC, kuisapoti serikali kwa hatua ambazo inachukua kusimamia maadili ya Kitanzania. Ndugu Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, hakwenda kama Hassan Bomboko, alikwenda kama kiongozi wa serikali mwenye dhamana ya kusimamia sheria. Ni si hayo tu, pia anasimamia mambo mengine mbali na hii operation anayoifanya ya operation ambayo ameifanya ya kuwakamata hao watu ambao wanakwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tunatoa kauli ya kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya, na tunatoa wito kwa viongozi wengine wa serikali ambao wanasimamia mambo kama haya waendelee bila kuwa na uoga, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuwaacha mawakala wetu ambao ni viongozi, kwa maana ma DC na ma RC, wanaposimamia sheria na tukawaacha hivyo. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam, ndugu Chalamila, kwa namna naye ambaye amesema naye yuko pamoja na Mheshimiwa DC wa Ubungo, na kwamba na yeye ataendelea, na kwamba hizi operations za kudili na hawa wadada wanaofanya biashara ya kuuza miili.